Nikaenda nikamfanyia ultrasound na wakasema ya kwamba ameumizwa sehemu zake za siri, haswa makende yake ya right iko na shida. Na tumekuwa tukifuatilia hiyo kesi, akawa ametibiwa, tukarudi Matunda tukaripoti hiyo kesi, lakini wanakijiji walikuwa na hasira na wakaweza kushika kijana mmoja ambaye anaitwa Hillary, wakampeleka Mawe Tatu. Walipomfikisha Mawe Tatu, kabla hata ya masaa 24 kuisha, siku ya Tuesday tulipoenda huko hivyo siku ya Tuesday, alishikwa on Monday jioni kitu saa 9. Tulipofika Mawe Tatu kesho yenyewe on Tuesday, nikaambiwa kwamba ameachiliwa ati sababu 24 hours zilikuwa zimeisha. Lakini mimi kuangalia 24 hours hazikuwa zimeisha, na hata kama zilikuwa zimeisha, afadhali sababu alikuwa amepelekwa na mob justice, angepelekwa Matunda, hangeachiliwa tu pale katika kituo cha Mawe Tatu. Kijana ndugu yangu ni kama anataka kudhulumiwa, haki isiweze kutendeka, sababu wale ambao wamehusika kuna vile wanajuana. Kwa hivyo ninaomba tu haki iweze kutendeka sababu ya kijana ya ndugu yangu.
Rafiki yangu alikuja akanitoa hapa, akaniambia kuna mahali anataka nimpelekee maharagwe. Haswa mimi nafanyanga kazi ya boda. Sasa tulipofika pale chini kwa jirani hapa, tulikuwa naenda na yeye, kufika hapo kaomba place hapo kwa jirani, anaombanga hapo mara kwa mara. Sasa ni kitu amemzoea, akiomba wanajuanga anaenda kuendia place kwa. Nilifika kwa nyumba yao hapa, nikamuuliza maharagwe iko wapi, nataka kuenda, niko na shughuli nyingine nifanye nini? Kwanza. Sasa mara nne ndio aliniambia maharagwe kwa nyumba koko iko kokona, unaweza ingia uchukue. Ile wakati mimi kwenda kuinama kuichukua, yani kuchukua maharagwe, akanifanyia, akanipiga teke, nikaanguka kiti. Kuanguka kwa kiti nikamuuliza, "Ai Hillary, yani unanitoa huko juu na kuja kuniua huko chini?" Akaniambia nataka simu, na ila hali simu yake sikuwa nayo. So akanipiga teke, kumbe alikuwa amechukua jamaa wawili ameweka kwa nyumba. Ile time nilipigwa teke, hawa jamaa wawili wakatoka kwa hiyo room yenye alienda. Yeye alikuwa mbele, lakini wakatoka kwa ile room yenye alienda hiyo. So ile harakati mimi kupambana na yeye, hao wawili wakawa wamefanya nini? Washafika. Na walinishinda na nguvu wakiwa watatu. So hao wawili wakakuja na kamba, walinishinda wakanifunga. Baada ya kunifunga wakanifunga kwa kiti ya sofa hii, sofa set hii kwa urefu hivi. Walinifunga mara tatu. Walifunga mikono nyuma, wakafunga miguu hivi hapa, wakafunga na hapa chini. Sasa walifunga mara tatu. Nikijaribu kuamka naamka na hiyo kiti. Nikijaribu kuamka hivi, sasa mmoja akawa huyu na kunipiga ngumi, huyu na kuchukua kiraka kuniweka kwa mdomo, alafu ule Hillary mwenye aliomba place mwenye tulitoka naye hapa. Sasa akawa akanitoa longi, lakini longi ikakuwa tight ikamshinda kutoa. Mshipi ilizuia. Sasa vile mshipi ilimzuia, alikuwa na hasira, alichukua longi na kararua. Kararua longi ya ilikuwa ya brown. Kararua hapo yote. Sasa vile alitarua hivi akapata chance ya kunitoa longi. Sasa akanitoa nikabaki bure. Uchi wa mnyama yani. Sasa vile alikuwa ananiuliza simu iko wapi huyu, sasa yule kijana mwingine anaitwa Kelly alikuwa ananiuliza simu iko wapi? Namwambia simu mimi sina simu ya Hillary. Yeye ndio kunipiga ngumi, alafu mwingine alikuwa kuniwekea kiraka kwa mdomo. Sasa anarua tu shati, ananiwekea kiraka kwa mdomo, anarua shati anisukumia kiraka kwa mdomo. Na huyu naye ako na fly sana ananifinya makende. Sehemu zangu za siri hizi. Sasa nikalia hadi sauti ikaisha. Wakati nililia, mama yake akakuja akauliza, "Hillary, ni nini mbaya kwa nyumba hapa?" Huyu Hillary akaambia mama yake, "Mama wewe toka hapa nitakukata." Enda Soi, nikafanyiwa scanning. Kaonekana upande mmoja wangu alinifinya ilikuwa imeturn red mayai upande mmoja. Na upande mwingine mizizi alifinya tatu zilikuwa sawa, tatu zikawa zimefura zimepita excess. Sijapona na bado naendelea na matibabu, bado naumia na uchungu. Tuliripoti Matunda, lakini watu wananchi ndio walimkasirika na hii kitendo yenye alifanya, wakamshika wakampeleka hapo Mawe Tatu police post. Sasa baada ya kupelekwa hapo, mimi nilikuwa ningali naendelea kwa hospitali na matibabu, sikuwa nimetoka huko. So vile alipelekwa Mawe Tatu police post, mimi nilikuwa nimeripoti Matunda ya Jumapili hiyo hiyo. Hiyo Jumapili. Sasa kutoka huko vile nilikuwa nimeshughulika hospitali, nikaenda Matunda nikajaza kila kitu.
P3 nini na nini, yani kila kitu kashajaza, nikapewa mpaka ya restaurant ya kumshika. Kukuja mara tatu huku nikapata ameshaachiliwa.